Hii ni Vijana Power TV. Vijana Power TV.
然后请你继续关注 Vijana Power TV。
Suddenly piece yourself back together now.
Vijana Power.
Hello, hello, shalom wapendwa. Hii ni Vijana Power TV, tupo hapa leo tumekuletea habari njema. Leo ni Jumamosi, Jumamosi baraka, Jumamosi yenye amani, amani. Leo tuna waimbaji wetu leo hapa, watakwenda kujitambulisha kwa majina yao, na naomba tu uanze kipindi na sisi na umalize na sisi.
Wakati wa huzuni kanifanyia kicheko, ni raha kuwa na Yesu kanifungua minyororo niliyofungwa na shetani.
Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Vijana Power TV, kulike, kushare na kucomment. Huyu hapa, huyu ni mtangazaji wako wewe, Delphina Abigail ya Sukulu TD.
Already know.
Karibuni sana wapendwa, karibu.
Mm.
Asante, asante, tunashukuru.
Ndio, tunaomba watazamaji wanaomba ujitambulishe kwa majina yako.
Kwanza kabla sijatambulisha, napenda nichukue fursa hii kwa kusema asante kwa kuwa nimesikia ama mmenipatia nafasi kuwa hapa ndani ya Vijana Power TV.
Yes.
Yaani nakwambia ni kitu muhimu sana, alafu tena najiona kama ni mimi wa, yani tuseme ni nafasi kubwa ambayo nimepewa. Sio, nafikiri kuna watu wengi tena wengi, lakini Mungu amenineemisha kuwa hapa mahali hapa siku ya leo.
Yep.
Kwa wewe ndugu unayoniangalia, kwa jina naitwa Innocent V Hope, ndio jina langu.
Innocent V Hope.
Innocent V Hope.
V Hope.
Hope ndo ni ile ya Kiingereza?
Yani Hope maana yake ni tumaini, lakini
Ndio.
Ah.
jina langu kamili kamili jina langu ni Innocent Vizigiro. Maana yake ile Vizigiro ndo Hope.
Oh.
Hope.
Hold on, hold on.
Na
Innocent Vizingiro.
yeah.
Mm.
Do you have any, you know Jackson Vizingiro?
Yeah, namjua.
Mna undugu?
Hatuna undugu. Yeah, ila ni brother yangu yani katika Kristo, yani tunashirikiana kwenye kazi za Mungu.
Hamna undugu. Ni
Yeah, namjua.
unajua majina yakifanana na mtu ambaye ni baraka pia, you know, is the blessing.
Tena sana, tena.
Baraka juu ya baraka.
Tena isitoshe, yeah.
Jackson tulikuwa naye hapa, najua watazamaji, tulikuwa naye hapa siku zilizopita, ni mwimbaji wa gospel, mwimbaji mzuri sana.
Mm.
Yeah, no.
Ni baraka na yeye pia ni baraka.
Bara.
Oh wow.
Hatari.
Yeah.
Naona umekuja na watu, yani Innocent Vizingiro, na pia amekuja na watu wawili. Tutataka labda tujue kama ni kina nani.
Mm.
Yeah.
Kama na wenyewe ndo eh?
Yani ya maybe tutaanza kwa
Eh.
Yeah, ndio.
yeye hapa, atajitambulisha.
Kwa ufupi hawa watu mnaowaona hapa ni watu ambao tunashikiana katika hii kazi ya uimbaji.
Mm.
Oh wow.
Oh.
Ni watu ambao wanakuwa wa backup singer wangu.
Oh, backup singers.
Oh.
Tena ni madansa wangu tena pia.
Ibana hii.
Oh, okay.
Wow.
Yeah, na ndio maana katika nilipopigiwa simu ama nilipotafutwa sikusita kuwatafuta, nikamwambia jameni kuna sehemu ambapo tumealikwa twende, ndio nikakuja nao.
Mm.
Lakini sitawasema jina zao, wao wenyewe watajitaja.
Fanya vizuri. Ndio.
Well, welcome.
Karibuni.
Asante kwa kunikaribisha.
Mm.
Kwa majina naitwa Ornella Cleopatra na sa vile Innocent alishatutambulisha, niko backup singer wake na dancer.
Mm. Ndio. Oh.
And thank you.
Wow.
Oh, very nice. Bwana mkubwa upande wa kulia kule. Mambo vipi?
Safi safi sana. Sijui nyie mnasemaje hapa.
Mm. Na sisi tuko bomba kabisa, jitambulishe kwa majina.
Kwa naonitazama Kiswahili bana.
Mm. Usijali.
Ndio hivi.
Yeah, be free, be free.
Kwa wanaonitazama
Any language unaweza kuongea.
Sio lugha zetu ndio.
kabisa kabisa. Kwa wanaonitazama, jina langu naitwa Divos Raymond Rumva.
Mm.
Divos.
Divos Raymond Rumva.
Okay.
Yeah, I go by yako smooth.
Majina yako smooth, yanatereza tereza.
Yako smooth smooth,
We
Davis, Raymond.
soft soft.
soft.
Eh?
Majina ya kifahari haya sana. So yeah, na mie kama alivyokwisha kusema,
Ndio.
Ndio.
msaidizi wake
Mm.
Ndio, ndio.
kwa namsaidiza, na kwa namsaidia pale anapohitaji
Mm. Msaada.
Msaada.
Ni kweli inapendeza sana kuwa na waimbaji vijana ambao wanajishughulisha kwenye kazi ya kumtumikia Mungu, ni jambo la baraka sana.
Kweli kweli kweli.
Mm.
Wow.
Karibuni tena.
Asante, asante sana kabisa.
Asante sana.
Well, mtazamaji, nadhani umeona tupo hapa na Innocent na Cleopatra na nani? Daniel? Divos na Divos.
Divos, Divos, Divos.
Majina yako soft sana, ni yanatereza, yani ra, ra.
Easy, easy.
Yeah, actually hawa ni waimbaji wa nyimbo za Injili na wameongozana na mkuu wao wa kundi, sivyo? Kama sijakosea. Yeah, maybe unasali kanisa gani? Labda mmetokea wapi? Kwa sababu hamuishi hapa Lexington. Unajua Vijana Power TV inapatikana Kentucky, Lexington.
Lexington. Right.
Na hawa sio wakaji wa Lexington, labda tujue wametoka wapi. You know,
Sisi tumetoka Bowling Green, Kentucky.
Bowling Green, Kentucky.
Yeah. Na tunasali katika la Zion International Pentecost Church, ndio kwenye tunapoingia hapo. Kwa jinsi unavyoona sisi wote watatu pia ni waimbaji katika kwaya ya Zion Pentecost Church.
Wapo.
Wow.
Oh, mna kundi fulani kubwa au jinsi nenyewe tu watatu?
Yeah. Ni kwaya nzima, kuna kwaya nzima, na pia hivi unavyotuona hapa kama nilivyotangulia kusema mwanzo, hawa ni waimbaji wa backup wangu mimi. Yaani mimi kama mimi binafsi, lakini pale kule Bowling Green tuna kwaya nzima kubwa kabisa, kwaya kanisani pale.
Wow.
Yeah.
Ah.
Wow, najua tutajifunza mengi kwa Enoch. Nadhani unamuona pia ni kijana innocent.
Innocent.
Yeah.
Actually nimekwambia mtazamaji jina linatereza sana. Ya, tutajifunza mengi unavyoona kwamba ni kijana mdogo na anafanya huduma, na huduma kazi ya Mungu sio kitu rahisi.
Kweli ni kweli kabisa.
Labda tunaweza nikakuuliza ugumu gani ambao unapata kwenye hii huduma? Ugumu gani unapata? Unajua kufanya kazi ya Mungu kwenye hizi eji zetu sio kitu.
Ni kweli kabisa. Unajua kila mwimbaji wa gospel yoyote, licha kuwa hata mwimbaji wa gospel, mwimbaji wote, hata ni hiyo ni kwaya kwenye msingi, yani kila sehemu kuna changamoto yake, na uwaga kila waimbaji wanakuwa na tofauti changamoto zao, lakini tena pia kuna zile changamoto zinakuwa ni kwa kila mwimbaji. Unaona, ni kama sisi binadamu, unaweza kuwa na changamoto, unakuta changamoto ya kwako na huyu, yani zinakuwa ndio hivyo ya.
Oh, ya maisha. Oh, yeah.
Kweli kwenye uimbaji tena hasa hasa huu uimbaji wetu wa gospel kuna changamoto nyingi sana, kwa sababu unakutana sio wote watakaopenda kile kitu ambacho unakifanya. So unaweza ukakuta kile ambacho unakifanya huku mmoja anasema ndio, au upande mwingine anasema sio, sio ndio hivyo. Alafu sasa wewe ni baadhi ya kujituma na kujua kile ambacho unachokilenga ama na kujua unamtumikia nani.
Wow.
Maana ambaye tunamtumikia sisi wote ni Mungu Baba. So sasa wewe ukishajua kile ambacho unachokitumikia, inabidi wewe ufuate uelekee kwa njia sahihi iliyonyooka ili upate kufikia malengo ya kile kitu ambacho unachokitumikia.
Mungu.
Kweli changamoto zipo kabisa.
Okay. Zipo. Labda muda gani uko nao kwenye industry ya gospel? How long?
Mimi tuseme nilianza kuimba kwenye msingi tangia niko mtoto mdogo sana kabisa.
Oh.
Nafikiri nilikuwa kama na miaka 5 hivi ndio nikaanza kuimba kwenye msingi. Yaani kwa sababu mama baba wamekulemelea katika kanisani, so hata mimi wakanishirikisha nikaanza kuimba kwenye msingi, nikatoka msingi nikaingia kwenye kwaya, na hivi naendelea bado na kwaya, lakini nimeanza mimi kwenye kuimba kama mimi binafsi rasmi mwaka uliopita mwezi wa za kwangu sasa.
Oh, umeanza kuimba za kwako, yani unatunga, wow.
Yani nimeanza mwaka ndio. Yani nimeanza kuimba mimi kama binafsi huu mwaka tumeacha 2020 mwezi wa 7 ndio nimeachia wimbo wangu wa kwanza mimi kama binafsi ya.
Wow. Nadhani unamuona Brother Innocent vile anavyotuambia kwamba yeye si hajaanza leo, ameanza kitambo, na
Ameanza longe.
Ndio.
tumesikia kwamba yeye ni choir master.
Hatari.
Imagine, choir master.
Bwana, mimi mwenyewe nashangaa hapa master bana.
Choir master. Yeah. Na pia ninakuona uko na guitar. Ma choir master wengi wanakuwa wanapiga piga, right?
Hivyo vyombo hivyo.
Yeah, wanapiga piga vyombo, lakini umeanza, ulivyoanza unasema ulianzia bado uko mdogo sana, na ulivyokuwa unakuwa uliendelea kuwa kwenye kwaya, lakini haukuwahi kufikiria kuacha kwaya na kuimba mziki? No.
Sijawahi kufikiria hicho kwa sababu ukizingatia kitu ambacho kimenifanya mimi kwanza nafika hapa ni uimbaji. Sasa
Kabisa.
Oh, kitu kilichokufanya ufike Marekani
so nifike yani kwenye tuseme
Studio
kwenye hii
kwenye
za Vijana Power
level.
uimbaji ya kwa
TV, eh?
Oh.
tuseme kwa ufupi kitu ambacho kimenisema mimi nikaimba nikakuwa mwimbaji wangu kwenye nyimbo za binafsi.
Oh.
Nimeanzia kwa kule, so
Okay, kitu kilichokufanya uwe artist solo, mwimbaji binafsi, ni kuwa mwimbaji kutokana na ile Sunday school ulioanzia.
yeah, so ndio. Yeah, ndio. So ni
Okay.
Okay.
kitu ambacho nimeanza nacho, sio kusema ni kitu ambacho nimekuja kuanza nikiwa mtu mzima ama nimeshakuwa hapa ambapo nipo. Hapana, ni kitu ambacho nimeanza mpaka niko mdogo. So kuimba ni kitu ambacho najisikia mimi mwenyewe. So ni kitu ambacho sikuwahi kusema eti niache kwaya niimbe uimbaji binafsi, hapana.
Kwa sababu ule uimbaji binafsi umetokea katika mimi njia yangu ambayo nilikuwa naimba kwenye kwaya.
Umetokea kutokana na ile uliokuwa.
Yeah, so ni kitu ambacho sitakiacha, nitaendelea kuimba huko kwenye kwaya tena na huko kwenye binafsi.
Amen. Amen. Na labda tu niende kwa huyu kidogo, kwa Sister Cleopatra. Cleopatra.
Na jina la kizungu.
Unajua ile jina la Cleopatra ni mtu, unamjua Cleopatra, Malkia Cleopatra.
Jina la kizungu mwanangu.
Yeah, Cleopatra, how long, muda gani unaimba pia?
Well, Mimi,
Au muda gani ulifikiri kujiunga kwenye kundi la
Sogezee mic kidogo.
can I speak in English?
Yeah.
You're good.
Okay.
Speaking English tu haina shida.
Be
Sisi
All right.
free.
wote tunaipata pata hii.
Be free.
So, well, I also used to sing when I was a little kid. I also started in Sunday school. And I also sing like with my family.
Sunday school too.
We are all singers. And when I came here, we started going to church together.
Same church.
Yes, and we were singing in the same choir, and we're still singing the same choir. And when he wanted to do his own songs, he asked me for help, like to be his backup singer.
Oh.
Because you have a good voice.
I guess so.
Exactly.
Yeah.
Kwa sababu aweza akamchagua mtu ambaye ana sauti ya batibati, lazima angalie wale.
No. How it, yeah.
Sawa sawa.
Yeah, I guess so. So yeah, and I accepted, and I'm so glad that he chose me, and
Right.
Sure.
I'm so happy, and I love singing, and I'll continue singing, and that's my hobby,
Wow.
And
and that's what makes me happy.
Great.
what about to dance you?
I also dance. I love dancing.
Nasikia ndio hivyo.
I love dancing.
Unaona mambo hayo?
Ndio hivyo, ndio hivyo. Yaani nafikiri
Unajua nasikia kuna historia kwenye vitabu kwamba kuna mtu anaitwa David au Daudi, nasikia alimchezea Mungu mpaka ngozi karuka.
Yeah.
ndio hivyo ya. So ndio hivyo
Kwa
That's true.
kabisa.
hiyo dance na yenyewe ni muhimu sana kwenye mambo ya uimbaji.
Kweli.
Fresh sana.
Dance ni muhimu sana.
Lakini nimeona mheshimiwa hapa na chombo. Na unajua watazamaji wetu wanakuwa wana imani kidogo na yeye kwa sababu hawajasikia chochote. Atupe kidogo vionjo vionjo kidogo ili tupate kuelewa, je, anazuga ama ndo kipaji?
Well, ni kweli.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kwenye wimbo wako wa kwanza ule ulikuwa ni wimbo gani?
Neema bado ipo.
Neema bado ipo.
Yeah.
Neema bado ipo. Nadhani ule wimbo mimi nimeushare.
Ndio, ndio.
Inawezekana.
Nimeushare pia. Nadhani watazamaji kwenye Instagram ule wimbo mimi nimeushare, Neema bado ipo, wimbo wa Innocent.
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Neema bado ipo.
Yote ambaye anachunguzaga Instagram zetu niliushare. Yeah.
Mbona mnachungulia huko leo?
Basi atupe burudani kidogo kidogo tu, afu tutaendelea tena kidogo hivyo hivyo. Leo kuna burudani, you know. Tuko na Brother Innocent hapa and karibu tupe kidogo.
Yeah. Acha tupige hapa, niko sawa.
Sijui kama uko, are you okay? Sawa.
Tupe vitu baba.
Neema bado ipo watu wa Mungu. Neema bado ipo.
Neema bado ipo, usipoteze muda bure, we njoo kwa Yesu.
Neema bado ipo.
Neema bado ipo, usipoteze muda bure, we njoo kwa Yesu.
Neema bado ipo. Ay, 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 ay. Neema bado ipo.
Neema ipo, usipoteze muda bure, we njoo kwa Yesu.
Ipo baba. Ay, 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 ay. Neema bado ipo. Sipoteze muda bure, we njoo kwa Yesu. Hata ukiwa na shida zako, bado tuna neema kwake kwake, iko kwa Bwana. Neema bado ipo kwa sisi binadamu.
Neema bado ipo, usipoteze muda bure, we njoo kwa Yesu.
Neema bado Baba. Aye. Neema bado ipo.
Neema bado ipo, usipoteze muda bure, we njoo kwa Yesu.
Neema bado ipo. Muda bure, we njoo kwa Yesu. Neema bado ipo.
Neema
Neema bado ipo.
Neema ipo Baba.
ipo, usipoteze muda bure, we njoo kwa Yesu.
Muda bure, wewe njoo kwa Yesu Baba.
Neema bado ipo. Hallelujah.
Neema bado ipo jameni.
Neema ipo.
Ipo.
Nakubidi wewe uje kwa Yesu ili upate hiyo neema, maana anaitoa bure, sio kwa pesa wala nini, bali anaitoa bure yeye Bwana.
Hallelujah.
Mwanangu, joto.
Neema bado ipo. Neema bado ipo.
Neema bado ipo.
This is time. It's time.
Neema bado ipo, usipoteze muda bure, wewe ndugu yangu, njoo kwa Yesu.
Yeah.
Acha dhambi zako wewe, ili upate neema yako bure. Anaitoa kwa bure, ni yeye Bwana, neema bado ipo.
Neema bado ipo, usipoteze muda bure, we njoo kwa Yesu.
Muda bure, njoo kwa Yesu. Neema bado ipo, neema bado ipo, usipoteze muda bure.
Neema bado ipo, usipoteze muda bure, we njoo kwa Yesu.
Neema bado ipo,
Neema ipo, usipoteze muda bure, we njoo kwa Yesu.
usipoteze muda bure, njoo kwa Yesu.
Hallelujah, hallelujah. Neema bado ipo.
Neema bado ipo.
Neema bado ipo. Ni kweli neema bado ipo ndugu mtazamaji. Na neema ipo namna gani? Ukilala, ukiamka, ujue una chance, is a chance. Yeah, hiyo ni neema.
Kabisa.
Unajua kuna time jua litazima, moto utawaka, hatutopata hiyo neema, haitokuwepo hiyo neema ambayo unaambiwa leo.
Mm.
Na there's a time watu wengi sana husema kwamba oh, dunia imefika mwisho, dunia imefika mwisho, lakini mwisho hatufiki, ndio inakuwa shida.
Mm. Mm.
Ila kitu kinachotokea ni kwamba wewe ukifa leo, basi mwisho wako, hiyo ni mwisho wako kabisa.
Ndo umefika, imeisha hiyo. Deal done.
Yani huo ndio ulikuwa mwisho wako.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
We have to understand this kwamba ukifa leo, huo ni dunia yako, ilikuwa ni mwisho wako.
Mm. Dunia imekwisha hiyo.
So leo hii bado upo hai, ina maana bado huna neema.
Mm.
Yani muda mzuri wa kutengeneza.
Bwana, hili ni bonge la songi, nimelipenda sana.
Yeah.
Neema bado ipo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Neema bado ipo.
Mm.
Neema bado ipo.
Yeah, neema, unajua sisi binadamu neema ipo kwa ajili yetu. Yeah, kwa sababu wewe kama hii saa ambayo tuko na uko natutazama hapa, unaishi ni kwa neema yake, sio wala nguvu
Kabisa.
Kweli.
zako wala uwezo wako.
Mm.
Maana hii saa ambayo tunaongea kuna wengi wako hospitali, wengi wamekufa saa hii, lakini wewe bado uko hai, unapumua kwa neema yake, unaishi, unakula wewe, yani kila kitu chako chote neema yake, na anaitoa bure.
Gosh.
Wewe tu ni kumsogelea na kuwa mbele zake na kufanya yale ambayo yanayostahili, na utapata neema yako bure jamani. Kwa hiyo tufuate ili tuchukue neema yetu bure kwa Mungu,
Kweli.
Mm.
Kweli.
ila tutende yale yanayostahili.
Ay, fresh sana.
Kweli.
Kuna mchungaji aliniambia bwana kwamba ni baraka sana kumtumikia Mungu bado kijana.
Ni kweli.
Kwa sababu wanasema kijana ni kama vile umejitoa sadaka kwa Mungu. Yaani ni sacrifice ambayo iko bado
Mbichi, mbichi.
mbichi, eh?
Ndio, ndio.
Lakini ukimtumikia Mungu ushazeeka, yani kama vile umemtolea Mungu sacrifice ambayo ishakuwa imechoka, na Mungu waga accept vitu vya design hiyo.
Imechoka, imechoka.
Kwa hiyo mimi nimeshukuru sana kuona we bado ni kijana, sio mkubwa kivile.
Ndio, ndio. Pana.
Labda tu tujue kwamba una miaka mingapi sasa hivi ya kuzaliwa.
Miaka mingapi ambayo ninayo?
Ndio.
Ama hiyo ni iko, ama iko private hiyo.
Watazamaji pia wanatamani kujua ama iko private.
Hapana, sio kitu cha kuficha. Niko na miaka 22 kwa sasa.
Wow, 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 wow.
Unaona bwana, miaka mizuri ya kumtumikia Mungu hiyo
Yeah, so ndio, ndio.
That's ni baraka, ni baraka, ni baraka.
ni baraka.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu kuna vijana wengine wana ile idea kwamba ngoja nifanye mazambi kwanza, alafu nikizeeka ndo nimtumikie Mungu.
Yeah, nifikishe nifikishe 35.
Sasa hiyo sasa ndo kitu ambacho kinachotuzuia sisi vijana ama kinachotukumba sana sisi vijana, unaona?
Ndiyo.
Kwa sababu mtu anakuja kusema acha kwanza nifanye mambo yangu afu kesho asu kitu ambacho kijui wanadamu ama kaka zangu, vijana mwenzangu kama mimi, haujui kesho utamkaje, unaona?
Mm.
Yeah, ni kweli.
Kabisa.
Inabidi wewe kila unachokifanya fikiria hiyo saa ambayo unayo, kwa sababu huenda unaweza kusema acha nitafanya kesho, afu kesho yake unaamka haupo, unaona?
Au.
So ni vizuri sisi kama una nguvu, hiyo nguvu yako usipeleke kwenye kule kulewa, sijui kufanya nini, ipeleke kwenye kufanya kazi za Mungu, kwa sababu unajua watu wanasemaga watu wanafanya kazi za Mungu lakini hawapati kitu, unaona.
Usiamke kabisa.
Lakini sasa faida ya kumjua Mungu ama ya kumtumikia Mungu ni faida kubwa sana.
Kuna thawabu.
Yeah. Kwa sababu unaweza ndio usilipwe sasa, lakini baadaye sasa utakuwa na taji kubwa tena ya uzima milele.
Kuna thawabu.
So ni afadhali uache ya dunia kwa sasa ili ukuje ufanye kazi ambayo itakayo kulipa maisha yako ya yote kabisa, unaona?
Kweli.
Kabisa.
Kwa sababu kuna watu hawajui ukikufa leo usifikiri ndo maisha yako ndio yataisha hapa, lakini huenda ujue kwamba unaenda kuanza maisha yako mpya.
Kweli.
Sasa kama utakuwa huku nyuma sasa hujafanya zile kazi, sasa ndo maisha yako sasa yataenda kuwa tabu sasa na vile ambavyo ulikuwa ufikirie. Kwa sababu inabidi hata neno la Mungu linasema utalipwa kwa kile ambacho umekitenda.
Kweli.
So
Kabisa.
Kweli.
hata wavunaji hawezi kuvuna, hawezi kupanda mahindi afu ndo kuvuna maharage, unaona?
Ni vitu haviwezekani, ni miujiza.
Yeah, so unaona yani unavuna kile ambacho ukipandacho. So inabidi sisi kama vijana tumtumikie Mungu ili tukuje kuvuna kile ambacho tulichokifanya.
Ukipandacho.
Kwa sababu hata mbele kwa Mungu useme mimi nilifanya. Uende ukuwe na kitu ambacho utapeleka kwa Mungu, nasema mimi nilifanya hiki. Lakini sasa utapeleka nini na wakati ulikuwa zako huku pembeni jameni? Vizuri, njooni kwa Mungu. Yaani una wiki nzima ya kufanya mambo yako, hata siku moja, hata saa moja, hata kuna mtu anasemaga hata dakika moja kwa Mungu kukaa na kumuomba Mungu ni manufaa makubwa sana.
Mtapata neema.
Yeah, so hata siku, yani hata kwenye kazi zako chukua hata dakika tu.
Kweli, kweli.
Mshukuru Mungu kuwa saa ile ukingaliki hai, kwa saa ni neema kubwa sana tunapewa naye.
Na Mungu kweli.
So inabidi tutumike kulingana na mambo ambayo tunayoyafanya yao ya kumpendeza Mungu, asiku ya kumchukiza Mungu, unaona?
Kabisa.
Kweli.
Da, nimeipenda hiyo.
Yeah.
Unasemaje mwana?
Yeah, actually wimbo ni baraka. Unajua tunaposikia wimbo unatufunza, inakuwa ni baraka sana kwetu.
Kabisa.
Ina maana ni kama anatukumbusha tena, analeta tena alarm. Yeah,
Alarm inakwambia bwana neema
Yeah,
reminding, yani anatukumbusha
bado ipo.
ni remind kabisa.
tena, unaelewa. Kwa ni neema kubwa sana. Sasa labda niulize, mapokezi ya wimbo huu ilikuwaje?
Kweli kusema kweli mapokezi ya wimbo ambao nimeutoa, kwanza niseme namshukuru Mungu kwa sababu ukilingana ndo nilikuwa nimeanza, unaona?
Yeah.
Yeah.
Ndio ulikuwa umeanza.
Alafu sio kwamba nilikuwa nime open ama nimefanya, nilikuwa nafanya zangu cover ama nilikuwa naimba kidogo huku na naweka watu tuseme walikuwa watakuwa labda watakuwa walishazoea, lakini kweli ndo yani ndo wimbo ambao nimefungua nao, lakini mapokezi kweli yalikuwa mazuri sana kabisa.
Wamekufahamu.
Yani nishukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu yani unajua yani hata watu comment za watu waweza kuwa wananipatia zilikuwa nzuri kweli.
Yalikuwa baraka. Mapokezi yalikuwa baraka.
Yani tuseme walifurahia na kile ambacho nimetoa. Yani tuseme yani kiufupi wimbo wenyewe unajitosheleza.
Na ni kitu kizuri.
Hata jina la wimbo yenyewe Neema Bado Ipo.
Mimi nimesoma Tairo tu na nikaacha kutazama vile kwa sababu niliona Tairo yenyewe imeshibisha.
So yeah, yani title ya wimbo ndo wimbo nzima.
Neema bado ipo.
Yeah.
Yeah, neema bado ipo. Yeah, tuongeze nini tena?
Yeah, so kama alivyosema hapa, yani kwenye uimbaji ni kama tunakumbusha kile kitu ambacho tayari wewe, mimi, ule anajua.
Kimeisha sema.
So ila tu tunafanya haya kwa kukumbusha. Hata neno la Mungu kanisani wanatuhubiri kwa kutukumbusha ili tujue yes kuna mwisho.
Kweli.
Lakini japo kwa watu tunafikiri hakutakuwa mwisho, lakini jameni moto upo.
Yeah.
So inabidi tukue tunakumbushana, na ndio maana wachungaji, waimbaji, wahubiri wanatuhubiri ili kukumbusha, watukumbushie tujue kwamba Mungu yupo na anatenda. So ndo hata sisi waimbaji tunaimba kukukumbushia yale ambayo yako kwenye Bible.
Okay.
Yeah.
Da, kwa sababu we ni mwimbaji, tunaomba nyingine. Tunaomba nyingine maana mimi sasa ni kani ya kuacha hivi, unaona bana?
Yeah, lakini before tupe nyingine, ndugu watazamaji, nadhani mnamjua Enoch,
Innocent.
Innocent.
Innocent, nimezoea Enoch, but brother Enoch, God bless you popote ulipo. Enoch Mwamba, God bless you.
Innocent V Hope.
Jina lako limeingia sana. Okay, brother Innocent. Yeah, yeye ni mtu wa Bowling Green. Watazamaji wangu wa Bowling Green, marafiki zangu wa Bowling Green, watu wetu wa Vijana Power TV ambao wako Bowling Green, please endeleeni kututunzia hichi chombo cha Bwana.
Bowling Green, Kentucky. You already know. Chombo cha Bwana.
Chombo cha Bwana.
Ndiyo.
Tupe basi hiyo kidogo tena.
Yeah, acha.
Unajua mwimbaji popote alipo yeye unakuwa tayari kwa sababu hujui no ndo hivyo ya.
Tupe tena kidogo. Yeah, ni askari. Mwimbaji ni askari actually.
Ni askari, naona una
Mwimbaji ni askari.
Na ya na
silaha.
Tena uko na silaha.
hii ndo silaha yangu tu. Ndo silaha yangu kabisa, hii ndo naendaga nayo.
Tena ana silaha.
Aise, tupe vitu mzee babu.
Naenda kuleta kionjo cha wimbo wangu wa pili ambao labda kwa watu labda ya.
Kionjo. Ya, usimalize kabisa, kionjo tu kwa sababu na
Ni
Ya.
mimi siwaamini.
vionjo.
Unajua siku hizi waimbaji wengi wanakuwa wanachukua, akipata picha ya mwenzake anaigeuza, lakini anachukua ni ile ile anaitumia.
Sasa tena hiyo kwenye sisi watu kweli ya.
Anaitumia ile fursa. Unajua wanafanya hivyo sana ko.
Tupe vionjo babu.
Wimbo mwingine unasema Masia njoo
Masia njoo.
Masia njoo.
ukaokoe wanadamu, ndo wimbo wangu wa
Masia njoo tukaokoe wanadamu.
yeah.
Masia njoo.
Hatari. Hey.
Yeah. Yeah.
Da! Chombo tu.
Ningekuwa na piano hapa tu na mimi niongezee.
Wewe. Yeah.
Amtikisi tikisikeni eh?
Kidogo mwanangu, mimi mwenyewe.
Adonai, mtetezi wa wanyonge, mume wa wajane,
Wewe Papa, mtetezi wa wanyonge, wewe Dadi, mume wa wajane, ni wewe Papa, Adonai, ni wewe Papa, mtetezi wa wanyonge,
Adonai Baba, ni wewe Papa, mtetezi wa wanyonge, ni wewe Dadi, mume wa wajane, ni wewe Papa, twakuhitaji Yawe.
mume wa wajane, wewe Papa, twakuhitaji Yawe.
Hatari.
Adonai, ni wewe Papa, mtetezi wa wanyonge, ni wewe Dadi, mume wa wajane, ni wewe Papa, twakuhitaji Yawe.
Adonai, wewe Papa, mtetezi wa wanyonge, mume wa wajane, wewe Papa, Yawe.
Masia njoo,
Masia njoo tuokoe wanadamu, Elishadai uwe faraja kwetu,
El Shaddai, Masia njoo
Yawe uwe kimbilio letu, tena msaada kwetu maishani mwetu.
tena msaada kwetu maishani mwetu. Oh, Masia njoo,
Masia njoo tuokoe wanadamu, Elishadai uwe faraja kwetu, Yawe uwe kimbilio letu,
El Shaddai Baba, Yewe tena
tena msaada kwetu, Yawe uwe kimbilio letu, tena msaada kwetu maishani mwetu.
Yewe tena maishani mwetu.
Hey. Back.
Hii ni baraka.
Hatari. This is Vijana Power TV, ladies and gentlemen. Hey.
Endelea kuwa nasi kwenye Vijana Power TV.
Ulivyowashindia wana wa Israeli, ulivyowashindia Baba wana wa Israeli, kutoka Misri ukawavusha bahari ya Shamu, kutoka Misri ukawavusha bahari ya Shamu.
Wana wa Israeli, wana wa Israeli, ukawavusha bahari ya Shamu, ukawavusha bahari ya Shamu.
Oh Baba,
Baba, baba, baba, hey, haubadiliki Baba.
wewe ni yule yule jana na leo, haubadiliki. Uko tayari kutetea wana wako kama vile wana wa Israeli ulivyowavusha bahari Baba, nasi tuvushe Baba, ili tuone uzima wako wa milele.
Daddy,
E Baba Adonai,
Adonai, wewe Papa,
Adonai, wewe
mtetezi wa wanyonge,
mtetezi wa wanyonge, ni wewe Dadi, mume wa wajane, ni wewe Papa, Adonai, ni wewe Papa, mtetezi wa wanyonge, ni wewe Dadi, mume wa wajane, ni wewe Papa, twakuhitaji Yawe.
mume wa wajane, Adonai, mtetezi wa wanyonge ni wewe Dadi, mume wa wajane ni wewe Papa, takuhitaji Yawe. Adonai Baba, yeah.
Adonai, wewe Papa,
Janeni, wewe papa, twakuhitaji Yawe. Serebuka.
Hey.
Que Deus te abençoe, você que está aí conosco, hein?
Hey. Hapo
Bine la Nzambe.
Watazamaji sio watu wazuri. Mtaenda kumfata kwenye nani, kwenye channel yake watazamaji.
Maana hapa tunatoka kesha mwanangu.
Watazamaji sio watu wazuri, wanaweza wakachukua nyimbo zote hapa.
Hapo anasema aendelee, aendelee.
Umeona eh? Lakini ni vizuri kwenda kumwangalia kwenye channel yake, kwenye channel yake ambayo inaitwa Innocent Hope. Innocent Vic Hope.
Yeah.
Vic Hope.
This is Vijana Power TV, ladies and gentlemen. Na kwenye kipindi chetu tuko na mtu mzima Innocent Vyizigiro. Au Innocent V Hope.
Ndio.
You already know.
Nadhani umeburudika sana, umeburudika. Tumepata burudani mbili. Unajua kuna zingine burudani on the back, you know? Kuna zingine burudani lakini usikubali zikupite. Unajua kuna vitu vingine usikubali vikupite, eh? Yeah.
Hii burudani ya leo ni ya baraka, sio burudani tu ile ya kukuburudisha kwa muda, ni burudani ambayo
ni funzo.
Ni funzo pia, yani ina fundisho ndani yake, yani ina I say I don't know how I can explain it. But ni hatari.
Wamekuelewa hivyo.
Yeah, we have another one right now. Ata play hapo kidogo and tutasikia.
Sasa Innocent, umetuambia una miaka 22 sasa hivi.
Ndio.
Mama mdogo lini?
Unajua.
Hii ni Vijana Power TV. Vijana Power TV.
然后，请你继续关注 Vijana Power TV。
Suddenly piece yourself back together now.
Vijana Power number one. Vijana Power.